Baridi, nyege inaweza ikasababisha nipples kuerect. Ni nini ambacho kinaweza sababisha nipples kuerect apart from baridi na nyege? Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Ukiangalia environment unacheki iko mabadiliko kidogo, sio? Yes, content lazima tuchape, au sio? Allergy or sensitivity. Ikiwa mwanamke ako very sensitive ama ako na allergy ya kitu fulani, hizo nipples huwa zina react na zikireact zina erect. Unaweza fikiria ako na nyege, kumbe ni nguo yenye amevaa inagusagusa nipples inainua. Inaweza kuwa ni allergy mahali anapita, hizo nipples zinakuwa ziko allergic, zina react, zinainuka. So usifikirie kila wakati nipples zinasimama ati mwanamke ako na nyege. Number 2, ovulation. Wakati mwanamke ana experience ovulation, huwa unampata nipples zinasimama, but not all experience the same symptoms. Number 3, pregnancy. Mwanamke akiwa na mimba huwa inaenda in stages, unaelewa, na nipples pia huwa inasimama. Number 4, piercing. Akisikia kitu kinadunga kwa nipple, ama kuna wale wanawake wanafanya kupierce, yani wanadunga nipple vile wanadunga mapua, wanadunga mdomo, wanadunga ulimi, wanadunga hata kitovu, wanadunga mpaka kinembe. Past or present piercing. Inaweza kuwa ulidunga kitambo ama unaidunga currently, ndio maana inainuka. This might be a sign of infection called mastitis. Your nipples could become hard more often than when wouldn't have. Kutoboa nipple ama kutoboa masikio, kutoboa mapua, saa zingine huwa ina collect mauchafu. Itategemea ile stud ambayo unaweka kwenye ngozi yako. Zingine zinakuwa ziko kutu, zingine zinakuwa ni chafu, zingine zinakuwa badala ya stainless zinakuwa ni zinashika stain. So you need to be very careful with things that unatumia kujidunga kwa mwili wako. Number 5, breastfeeding. Na hii sasa ndio inakuwa noma. Unapata wakati dem ananyonyesha, mtoto anashika ile nipple ingine akidaradara na huku ameweka mdomo kwa ile nyonyoo, na hivyo hivyo ndio vile unapata wakati mwanaume ananyonya nipple ya mwanamke huwa inampandisha nyege. Yes, when the baby is sucking it becomes erected because of the stimulation. Erecting nipples help the baby finds it faster. Wakati nipple imesimama inakuwa rahisi kwa yule mtoto kupata hiyo nyonyoo kunyonya. Saa zingine kama ime drop, mtoto anakuwa na hard time, inabidi afinye ang'ang'ane nayo, lakini ikisimama inakuwa rahisi kwa yule mtoto kunyonya, kutoa maziwa na kusikia utamu. Na at the same time pia wewe mwanamke unasikia raha wakati mtoto ananyonya. Na ndio maana unaonanga especially mtoto mvulana, mwanamke akinyonyesha mtoto mvulana huwa anakuwa anashika kuni ya mtoto akinyonyesha. So wanawake ndio huwa wanaanza kuonesha watoto mambo na kupigana kuni, mambo na inaitwa ku foreplay, ku masturbate. Yani anashika kuni ya mtoto akicheza cheza nayo, mtoto anainua mguu kabisa, mama anashika huko, anashika mpaka hizo balls na mtoto ananyonya akisikia raha. At the same time unapata saa zingine pia hata anaweza mama mwenyewe anashika nipples na huko ananyonyesha na huko anashika kuni ya mtoto. Sijui kama unanipata, and I think and I believe kama wewe ni mwanadada ambaye una watch hii video, ambacho ninasema ni ukweli. Number 6, breasts Abscess, bacteria that enters your breast wakati wowote ule ambao una pierce your nipple, ama inaweza kuwa iliingia kimakosa. Unajua wakati mwanamke ananyonyesha hizo nipples huwa zinakuwa ziko open, ama ile maziwa ina clot, inakosa kutoka nje, inakuwa na uchafu, inasababisha matiti kuerect. Number 7, arousal, nyege. Just as I said before, wakati mwanamke ako na nyege, nipples huwa zinasimama. Alafu la mwisho ni temperature. Temperature pia huwa inasababisha nipples kusimama. Kuna wakati unaweza kuwa kuko baridi na hiyo nipples zinahitaji joto, unaona zinainuka because they are looking for the warmth. Tunapiga hii kitu mpaka inatoa moshi, kwani iko nini?